Karibu sana katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Usikubali kuharibu kesho yako, tafadhali sana, maana hakuna mtu awezaye kuharibu kesho yako isipokuwa ni wewe mwenyewe. Neno la Mungu katika Mithali ile 18:21 linasema hivi: mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wako, na wao waupendao wanakula matunda yake. Karibu sana. Mimi ni Mwalimu Rachel. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili mtu mwingine aweze kubarikiwa na neno hili la uzima. Mungu akubariki sana. Amen. Bye.
Karibu katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Na hii ni sehemu ya pili ya mfululizo wa mada ambayo tumekuwa nayo katika sehemu ya kwanza ambayo inasema usikubali kesho yako kuharibika. Usikubali kesho yako kuharibika. Ni sehemu ya pili. Na ni mimi Mwalimu Peter, nitakuwa na mtumishi wa Mungu, mwalimu na mshauri wa masuala ya kiroho Mrs. Rachel. Kwa hiyo yeye atatusaidia. Kama ukupata nafasi ya kusikiliza sehemu ya kwanza, basi nakusii angalia sehemu ya kwanza, na kuna jambo ambalo Mungu ataendelea kufanya kwenye maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha. Sasa mtumishi wa Mungu, hebu tusaidie kwa habari ya kesho. Nguvu za giza zinaweza zikawa sababu kweli ya kuzuia au kuharibu kesho ya mtu.
Swali ni zuri, lakini kwa kweli linachekesha kwa sababu wale wanaofanya kazi polisi wanasema usiulize makofi polisi. Katika kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango ule wa 10 mstari wa 10 anasema mwivi aje ila aibe, achinje na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Asante sana.
Kwa hiyo Yesu yeye kazi yake ni kutupa uzima. Lakini kazi ya shetani na jeshi lake ambazo ndo nguvu za giza ni kuiba vile ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba nguvu za giza kazi yake ni kuharibu kesho yako. Nimeona mifano mingi sana mwalimu. Kuna kijana mmoja yani amesoma kozi yake vizuri tu, na ikafika wakati sasa anatafuta kazi, anaitwa kwenye interview. Amejipanga kwa maswali vizuri sana, amefanya review zote. Akifika pale kwenye interview analala mpaka watu wote wanamalizika. Wakishamalizika jina lake limeitwa, amelala. Anakuja kushtuka watu wameshaenda nyumbani. Mara mbili mara tatu ilimtokea yule kijana mpaka alivyoenda kwa watumishi wa Mungu akaombewa, ndipo alivuka mahali pale. Tumeona wanafunzi darasani anaongoza, anakuwa wa kwanza, wa pili na anawasaidia na wenzake. Lakini inapofika wakati wa mtihani, anafika kwenye chumba cha mtihani, Macho hayaoni. Akiangalia ile karatasi anaona ni nyeupe, haina chochote. Mwingine anaumwa kipindi cha mitihani na mambo kadha wa kadha. Hizo ni kazi za nguvu za giza. Kazi zake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Anapoteza muda wa mtu, anaharibu future ya mtu, anakuyumbisha ili usifike kule ambapo umekusudia. Kwa hiyo ni kweli kabisa, pasipo msaada wa Mungu hatuwezi. Na ukisoma kwenye ile kitabu cha Waefeso pia 6:12 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Na kwa sababu hiyo ndo akasema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushinda. Kwa hiyo ni lazima kabisa tujizatiti kwa kuomba na kutafuta uso wa Mungu ili tumshinde adui yetu shetani na jeshi lake. Tuweze kufika kule ambapo Mungu amekusudia.
Asante sana. Kwa hiyo nguvu za giza zinaweza kabisa kuharibu kesho ya mtu. Kwa hiyo mtu akishaona tu dalili ambazo zinaashiria nguvu za giza, ajue kabisa kusudi ya hizo nguvu za giza ni kuharibu kesho yako.
Kabisa.
Kwa hiyo ukishaanza kuona dalili ya nguvu za giza kwenye maisha yako, ujue ajenda yake ni moja tu, kuharibu kesho yako. Lakini kama tulivyosema katika sehemu ya kwanza kipindi chetu, kwamba mtu ambaye anaweza akaharibu kesho yake ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ni wajibu wako kuchukua hatua, kwa sababu nguvu za giza ukiamua haziwezi kuzuia kesho yako kuharibika. Wewe ukiamua, kwa sababu neema ya Mungu bado ipo. Kwa hiyo ukifanya maamuzi, mtumishi hapa ametupeleka akasema yule kijana ambaye alikuwa anapita kwenye hizo nguvu za giza, pamoja kwamba zilitaka kuharibu kesho yake, lakini aliamua kuzishughulikia, akaenda kwa watumishi wa Mungu wakampa maelekezo na akavuka. Kwa hiyo hata kama wewe unayetusikiliza sasa hivi, kama una changamoto ya nguvu za giza, majibu yapo. Kwa hiyo usikubali nguvu za giza ziharibu kesho yako. Na Mungu anaangalia tu ule utayari wako, anakuvusha. Kuna jambo unataka kuongezea hapo mtumishi?
Kabisa mwalimu, kwa sababu yani pale unaposema kwamba ukiona dalili, mi namshauri mtazamaji wetu na mtu yeyote ambaye ni anatembea kwenye kusudi la Mungu, usisubiri uone dalili. Neno la Mungu linasema hivi kwenye ile Waefeso 5 kuanzia mstari wa 15, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo siku zote tunajua kabisa tunapoishi hapa duniani tuko katika vita, tuko katika ushindani. Tusisubiri kuona dalili, bali tujipange kila dakika mikononi mwa Mungu, kukaa katika uwepo wa Mungu ili tumshinde shetani. Kwa sababu shetani au nguvu za giza hatuwezi kuzishinda kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, bali kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo tunapokaa mikononi mwa Mungu kila dakika, Mungu atatusaidia kumshinda shetani. Kwa sababu pia ukiangalia katika ile Yohana 1 mstari ule wa 5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo tukikaa kwenye nuru, giza halitatuweza. Mungu atusaidie kukaa kwenye nuru.
Asante sana. Unajua mtumishi, ulivyokuwa unazungumza haya maneno hapa yaani imenipeleka mbali sana sana. Na ndoa nyingi, hata wanandoa ambao wanatusikiliza sasa hivi, Wanaweza akakubaliana na sisi kabisa kwamba ziko ndoa ambazo zimeharibiwa kabisa na nguvu za giza, zikavunjwa na zikatenganishwa kabisa kwa sababu ya nguvu za giza. Wako ambao ni marafiki kabisa, lakini nguvu za giza zimepelekea urafiki umevunjika kabisa. Wako ambao walikuwa ni watu wazuri kabisa, wana mitaji mikubwa, lakini nguvu za giza zimekata ile mitaji yote. Kwa hiyo tunapozungumzia nguvu za giza, tunazungumzia kitu ambacho usipokuwa makini kinaweza kabisa kuharibu kesho yako. Na neno la Mungu ambalo mtumishi ametembea nalo mahali hapa linatuthibitishia kabisa maamuzi kwa ajili ya kesho yetu inatutegemea sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi tukiamua kuambatana na Mungu na kutembea katika utaratibu wa Mungu, nguvu za giza haziwezi kuwa kizuizi cha kesho yetu.
Amen.
Kwa hiyo shika sana neno la Mungu, tembea katika neno la Mungu, kesho yako utaiona. Sasa mtumishi, hebu twende kwenye hatua nyingine au eneo jingine ambalo usipokuwa makini linaweza kabisa kupelekea kuharibu kesho yako. Wako watu ambao nimewasikia wanasema kuna maneno yanasemwa juu ya maisha yao, au kuna vizuizi ambavyo vinawekwa juu ya maisha yao. Je, yale maneno yanayosemwa au vizuizi vyovyote ambavyo vinafanyika vinaweza vikazuia kesho ya mtu?
Hapo hapana.
Kivipi?
Kizuizi au maneno au vizingiti vyovyote vile haviwezi kuzuia. Nikisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua mlango ule wa kwanza mstari wa 5, neno la Mungu linasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Asante sana.
Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Usiogope wala usifadhaike. Kwa hiyo ukisoma pia kwenye waraka wa Yohana utakuta anasema hofu inaleta adhabu na pia ni mtego. Kwa hiyo maneno ya mtu, na katika ile Isaya 54 mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Na kama huo ndio urithi Mungu aliotupa, ina maana silaha iwe ya maneno, silaha iwe ya uchawi, silaha iwe ya kitu chochote, haitaweza. Kwa sababu gani? Yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje yetu. Kwa hiyo wewe usisikilize habari za nje, wewe songa mbele katika ile safari unayoiendea. Adui anapozungumza nyuma, anakaa nyuma yako, so mbele. Ndio maana Bwana Yesu katika safari yake pia ya kulitimiza ile kusudi, wakati Petro alipomwambia huwezi kwenda msalabani, Yesu hakumuona Petro, alimuona Shetani. Akamwambia rudi nyuma yangu Shetani, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu. Kwa hiyo adui siku zote anapenda kuleta maneno, mawazo mabaya, fikra potofu ili akutoe. Lakini kwa sababu umeshajua hizo ni hila za adui, anasema wala hamtakosa kuzitambua fikra za adui. Na anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti, na yeye atawakimbia. Kwa hiyo wala usiogope mtu akikusema vibaya, usiogope, ni kitu cha kawaida katika utumishi. Hata Yesu mwenyewe alisema vibaya. Yesu aliitwa anatoa pepo kwa njia ya Beelzebuli. Je, aliacha utumishi wake? Hakuacha. Kwa hiyo usiogope ndugu mtazamaji, kijana, baba, mama, kaka, yeyote unayetazama kipindi hiki, usiogope mtu anapokusema kwa lengo la kukuvunja moyo ili urudi nyuma kwenye lile kusudi. Usiogope, songa mbele.
Asante sana. Kwa hiyo unawashauri watu wote ambao wamekutana na vipingamizi kwamba wasiogope, hakuna kipingamizi.
Sio kwamba hakuna kipingamizi, kipo, lakini hakitaweza.
Okay.
So vipingamizi vipo.
Kwa hiyo wakukupinga wanakuwepo ila hawezi kukuzuia.
Wanakuwepo wengi, Hawezi kukuzuia, utajizuia mwenyewe.
Kwa Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unaweza kujizuia.
Utakaposikiliza zile habari. We ukisoma kwenye habari za Yohana nafikiri mlango wa 15, wakati Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Na akasema, akatoa mifano ya wale wachungaji wa mishahara. Akasema, alitoa mfano akasema mgeni hawataisikia sauti yake. Yaani wale kondoo hawasikilize habari ya mgeni, wanamsikiliza mchungaji. Kwa hiyo hata sisi tumsikilize sauti ya mchungaji. Tusisikilize habari za wageni.
Kwa hiyo mtumishi, nataka kuniambia hivi, kwa sababu wako ambao wanasema hivi, mtumishi, na mimi na moyo wa nyama, mimi sina moyo wa chuma, naumia. Yale maneno anasema yameniumiza sana. Yameniumiza sana. Unawashaurije watu wa namna hiyo?
Okay.
Maanake yale maneno yamesemwa, yamefikia mahali yamemuumiza kiasi kwamba hawezi tena kwenda mbele. Lakini kingine anakuambia kwamba huyu mtu ambaye ananisema ni mtu wa karibu sana na mimi.
Ni kweli kabisa, na adui huwa hawi mtu wa mbali, anaweza akawa wa karibu, ikiwa ni mume wako au mke wako, mzazi, ndugu yako na rafiki yako. Sio mtu wa mbali. Adui hatumii mtu wa mbali, atatumia kile ambacho unakithamini ili kikuumize. Kwa hiyo ukiona umeumia moyo, nenda kwa watumishi wa Mungu wakushauri. Kwa sababu neno la Mungu katika ile Mithali 23 anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitakako chemchemi za uzima.
Asante sana.
Ukiona zile chemchemi zimeguswa, hapo tafuta msaada wa watumishi wa Mungu. Usikae na yale maumivu yakakuletea madhara makubwa. Ukiona umepata majeraha, basi tafuta mtumishi wa Mungu, ueleze changamoto zako, upate ushauri.
Asante sana. Kwa lugha nyingine ambayo mtumishi wa Mungu hapa anatusaidia ni kwamba ukishafahamu kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuzuia. Maneno yatakuwepo, wa kukupinga watakuwepo, lakini pamoja na kukupinga, pamoja na kusema watakayosema, lakini hawawezi kukuzuia wewe kule unakotakiwa kufika. Kwa hiyo hayo maneno wewe usiyachukulie kwa uzito, yakapata nafasi kiwango ambacho yanakuumiza moyoni. Ina maana kwamba kama yanakuumiza moyoni, maanake wewe hayo maneno yamepata nafasi. Uliyatafakari mno, yakapata nafasi ya kukuumiza. Lakini ukitambua kwamba waseme watakavyosema, wapange mawe watakavyopanga mawe, lakini hawezi kukuzuia, uwe na uhakika hawezi kukuzuia. Kwa hiyo unapokubali kwamba kile wanachosema kitatokea, ndipo kweli kinatokea. Maanake moyo wako unajeruhika, ile chemchemi ya uzima tena itatoa maji. Kwa hiyo utapata tena mawazo mapya ya kuvuka katika hatua ambazo unaelekea. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuzuia kesho yako isipokuwa ni wewe mwenyewe.
Labda kwa kuongezea hapo mwalimu, wanasema usikubali kufa na tai shingoni.
Asante sana.
Ukiona umeumia na we mwenyewe huwezi kwenda mbele za Mungu ukatengeneza na Mungu ukaanza upya, tafuta msaada wa watumishi wa Mungu.
Asante sana.
Ili uweze kupiga hatua nyingine.
Asante sana.
Usife na tai shingoni.
Na utafute watumishi sahihi. Hicho ni muhimu sana.
Mungu ni mwema.
Mungu atakusaidia. Asante sana. Bila shaka kuna jambo ambalo unaendelea kupata katika shule hii ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nataka tukiangalie kwa msaada wa Mungu ambacho nacho kimekuwa ni eneo ambalo linasumbua sana tu, ni unaweza kuwa umefanya shughuli fulani, lakini shughuli ikaharibika.
Au labda ulikuwa shuleni ukafukuzwa shule, au ulikuwa umepata kazi ya kuajiriwa, hiyo kazi ukaipoteza. Au unaweza kuwa labda ulikuwa unafanya biashara, mtaji ukakata. Sasa wengi ambao wanapita katika hiyo hali, baada ya kukutana na vitu vya namna hiyo, huwa wanaona ndio wamekwisha, hamna tena namna. Mtaalamu, unaweza kutusaidiaje?
Nashukuru kwa ajili ya swali hili kwamba shughuli yoyote unayoifanya, hata kama ikikwama, ukikwama kwa njia moja, sio kwamba njia zote hazipo tena. Mungu anasema ana njia 1000 za kukutoa kwenye taabu yako au kukufikisha kwenye lile kusudi. Kwa hiyo unapoona kwamba njia moja imefeli, usikate tamaa. Jaribu njia nyingine kwa msaada wa Mungu. Na nimeona watu wengi, unakuta labda ni msomi amemaliza chuo kikuu, hajapata ajira, lakini ule usomi wake haumfanyi ashindwe kufanya kazi ya kuendesha mkokoteni au aweze kuuza biashara ya machungwa. Anafanya ile biashara akiwa na malengo fulani. Kuna kijana mmoja, yeye alikuwa amemaliza chuo, alivyoona hajapata ajira akaendesha bodaboda. Amemaliza chuo ana degree yake, lakini anaendesha bodaboda. Kule kuendesha bodaboda hakumuondolea ile degree yake, ila ana mahali anaelekea. Kuna nguvu anaitafuta ili afike mahali anapotaka kufika. Kwa hiyo kuanguka kwa jambo moja, kama ni mtaji umekatika kwenye biashara au umefukuzwa kazi, usiseme nimekwisha. Hapana, kwa sababu yale maneno utakayotamka ndio yatakao kuangamiza. Lakini unapoona njia moja imefeli, muombe Mungu akupe njia nyingine, kwa sababu Mungu anazo njia nyingi za kukutoa katika maangamizi yako. Kama tulivyoona yule mwanamke mjane alikuwa anadaiwa, mume wake alikufa akamwachia madeni, na watoto wamechukuliwa kuwa watumwa. Na mtumishi wa Mungu alivyokuja nyumbani kwake akamweleza lile tatizo. Akaulizwa una nini? Akasema sina kitu. Lakini akakumbuka ana chupa ya mafuta. Akaambiwa kachukue, kaazime vyombo vitupu ili ujaze, ukamiminia kila chombo mafuta. Kwa hiyo ile chupa ya mafuta mwanzoni aliona sio kitu, lakini baada ya kupata yale mafuta alikumbuka na kuona uthamani wa ile chupa ya mafuta. Kwa hiyo kile kidogo ulicho nacho Mungu aweza kukigeuza kikawa kikubwa. Kuanguka kwa jambo moja kusikukatishe tamaa wala kusikuvunje moyo. Lakini Mungu anaangalia tena una hazina gani ambayo Mungu ameweka ndani yako, na hiyo ukiitumia itakuvusha.
Asante sana. Na unanikumbusha jambo moja kwamba kwenye maisha ni kama vile mtu ambaye anasafiri. Kwa hiyo kuna kukosea, lakini unapokosea sio mwisho wa nini? Wa safari.
Sio mwisho wa safari.
Kwa hiyo unajipanga, unasahisha makosa, unaendelea.
Nasonga.
Yaani ni kama vile mtoto anapojifunza kutembea, ana hatua nyingi sana.
Kutembea.
Kwa hiyo mpaka aje kutembea ameshaanguka mara nyingi.
Mara nyingi hata kuchubuka.
Asante sana. Lakini hakumfanyi kusema kwamba sitaweza kutembea.
Hapana, anainuka anasonga mbele.
Anasonga mbele kabisa.
Tena anafurahia sana.
Kwa hiyo hata wewe uwe umefukuzwa kazi, uwe mtaji umekata mara moja, mara mbili, mara tatu, usikate tamaa. Usikate tamaa. Songa mbele.
Songa mbele.
Mungu anao mlango mwingine. Cha muhimu usikate tamaa. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuanguka kwako hakuwezi kuwa sababu ya kuharibika kwa kesho yako.
Ila wewe unapoamua sasa kwamba kesho yangu imeharibika, ndipo wewe mwenyewe unaiharibu kwa mikono yako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, uangalie mbele, usonge mbele. Hivyo mtumishi, kuna mtu hapa anajiuliza, sasa mimi na madeni kibao na anakaribia mpaka nyumba inataka kuuzwa. Hii si hatima yangu ndo inaelekea kupotea.
Hapana.
Aisee.
Hapana.
Kwa hiyo haijalishi.
Mungu anayo njia ya kukutoa mautini. Anasema jaribu haliwi kubwa isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu. Na Mungu pamoja na jaribu hilo anao mlango wa kutokea. Kwa hiyo haijalishi jaribu lako ni la namna gani, ni madeni, ni changamoto gani kwenye ndoa, kwa watoto, mahali popote, kwenye uchumba, kwa kijana wa kike au wa kiume. Ni mambo mengi, changamoto nyingi tunapokuwa hapa duniani. Lakini kila jaribu lina mlango wa kutokea.
Asante sana.
Kwenye Biblia tumeona mifano mingi sana. Watu waliopita kwenye changamoto. Zingine ni ngumu. Hata ukijiuliza unasema imekuwaje? Lakini Mungu aliwatoa wakavuka kwa kishindo na ikawa ni ushuhuda mkubwa. Kwa hiyo la kwako ni dogo sana, wala usiogope.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kujinyonga. Hakuna sababu ya kutafuta kujiua. Hakuna sababu. Mungu anayo majibu juu ya maisha yako. Cha msingi fahamu kwamba Mungu anaifahamu hatima yako.
Kabisa.
Kwa hiyo muamini Mungu katika hiyo hatima yako na Mungu atakufanyia njia. Maana mtumishi, namkumbuka Ayubu. Kwa sababu Ayubu aliondolewa vitu vyote akabaki yeye mwenyewe.
Na sio yeye mwenyewe tu, hata afya yake ikaondolewa.
Asante sana. Lakini Mungu alifanya nini?
Alimrejeshea vyote.
Alimrejeshea. Kwa hiyo hiyo isikusumbue mtazamaji. Vingapi vimeharibika? Wala usisikitike, wala usihuzunike. Jitie moyo kwa Bwana. Mungu anakupenda na Mungu atakuvusha katika hatua uliyokuwa nayo. Cha muhimu usikate tamaa. Wala unapopita kwenye mambo magumu, sio kwamba Mungu hakuoni au Mungu anakuchukia. Mungu hakuchukii. Hakuchukii. Tunasoma habari za Ayubu leo na watu wengi wanapona kupitia Ayubu. Ni kwa sababu Ayubu alimwamini Mungu. Na wewe ukimwamini Mungu katika hayo unayopitia, Mungu atakuvusha. Na wengi watajifunza kupitia maisha yako. Kwa hiyo usiogope. Usikubali kuharibu kesho yako. Usikubali. Sasa mtumishi wa Mungu, labda niende katika eneo hili la mwisho ambalo nalo ni changamoto kubwa kwenye maisha. Wako ambao wanafanya shughuli za kiuchumi lakini zinawachosha, hawaoni mwelekeo kwenye maisha yao. Anafanya kazi lakini haoni mwelekeo. Watu wa namna hii unawashaurije?
Hizo ni changamoto ambazo watu wanakutana nazo. Na changamoto ni sehemu ya maisha.
Asante sana.
Usiogope changamoto, bali zishinde changamoto kwa kupata ushauri wa Mungu. Tunaona mtumishi wa Mungu Isaka alipita kwenye changamoto za kiuchumi na akataka kufanya maamuzi ya kwenda Misri. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amewekeza katika maisha yake Isaka na baba yake. Baba yake alifanya agano na Mungu, na agano lile Isaka alitembea katika hilo agano. Kwa hiyo alipopata ile changamoto, Mungu akampa ushauri. Akamwambia usiende Misri, kaa hapo hapo, lima.
Nitakufanikisha. Kwa hiyo katika swala la kiuchumi, biashara, kazi na chochote kile tunachofanya, hebu tumpe Mungu nafasi, ili kwa sababu Mungu ye anajua mwanzo na mwisho wetu. Anajua jambo, anasema mimi ndimi nikufundishaye namna ya kupata faida. Ukisoma kwenye ile Zaburi ya 32 mstari ule wa 8 na ile Isaya 47 mstari wa 17, unakuta anasema kwamba mimi ndimi nikufundishaye namna ya kupata faida. Kwa hiyo kwa sababu ya changamoto za kiuchumi, mshirikishe Mungu. Unapopita kwenye changamoto, unafanya jambo hili linakuwa haliendi, unafanya hili linakuwa halikupi faida. Hebu piga magoti, muombe Mungu, mwambie Mungu, ninaomba maelekezo, ninaomba ushauri, nionyeshe namna ya kupata faida. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, atatuvusha. Hakuna la kumshinda Mungu. Hakuna lisilowezekana kwake. Hakuna changamoto asioiweza. Kwa sababu kabla hatujapita kwenye hizo changamoto, Yesu alishapita zote, akashinda, na yeye huyo ndio anaye uwezo wa kutushindia.
Asante sana. Bila shaka kuna jambo ambalo unajifunza kubwa kwenye maisha yako, na mtumishi alivyokuwa anaendelea kuzungumza mahali hapa akanikumbusha habari za Mithali 29:18. Anasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo ukiona unafanya jambo lolote alafu hauoni uelekeo, ujue kuna tatizo. Usiendelee kufanya hilo jambo hivyo hivyo. Usiendelee na hiyo staili ya maisha kwa muda mrefu. Lazima uone kesho yako. Kwa sababu ni furaha ya Mungu kila mtu aione kesho yake. Kwa hiyo kuna tatizo, ujue kuna tatizo. Kwa hiyo lishughulikie hilo tatizo ili uweze kuvuka kwenye hiyo hatua hapo. Usikubali, usikubali. Lazima uone ile kesho yako. Kama hujaiona huwezi kuifikia kesho yako. Kwa hiyo lazima uione kesho yako ndio ifikie kesho yako. Kwa hiyo maamuzi ya kuiona yako mikononi mwako. Kwa hiyo fanya maamuzi kama neno linavyosema, yeye atatufundisha namna ya kupata nini? Faida. Kwa hiyo wewe ni kufanya tu maamuzi, yeye yuko tayari kufanya nini? Kukufundisha. Fanya maamuzi sasa. Usifanye shughuli alafu uoni kesho. Usifanye. Fikiria hata wewe mwenyewe unataka kwenda safari mahali alafu uoni au ufahamu kule unakoelekea. Hivi kwa akili tu ya kawaida utafika?
Hauwezi kufika.
Huwezi kufika. Kwa hiyo lazima uione kesho yako, na Mungu yuko tayari kutusaidia kuona kesho zetu. Kwa hiyo wewe fanya maamuzi, na maamuzi Mungu anasubiri ili aanze kufundisha namna ya kupata faida. Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka akubariki sana. Na hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu kizuri cha Nuru ya Maisha. Usiache kufuatilia vipindi vyetu, na ni rahisi sana. Ukiingia kwenye YouTube, we tafuta, andika Nuru ya Maisha TV. Ukitutafuta hapo utapata mfululizo wa mafundisho mengi, na kila fundisho linakufaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki. Basi nimshukuru Mungu ili nikuache mikononi mwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, mtazamaji huyu ambaye ameangalia mafundisho haya, Nina uhakika kabisa Roho Mtakatifu ni wewe ulikuwa unafundisha katika maisha ya huyu mtu. Wale ambao walikuwa wamekata tamaa, Roho Mtakatifu wainue tena. Wale ambao walikuwa waoni kesho zao, wape kuona kesho zao. Na wale ambao walikuwa na papasa papasa, wape kuona vizuri kesho zao. Mungu wa Israeli na Mungu wa Isaka katika Kristo Yesu, asiwepo yoyote wa kushindwa kuifikia kesho yake. Katika jina la Yesu tumeweka mikononi mwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Amen.